Yes, bana, tunakubaliana kuhusiana na utajiri ni kitu ambacho wengi waga wanakitafuta kwa juhudi kubwa sana, na mwisho wa siku najua kuna mengi sana ambayo unatamani kufahamu kuhusiana na Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, na wengi wanamfahamu kama ni miongoni mwa washikaji ambaye amemfanya Diamond kwenda international, si ndio? Sasa leo kuna mengi ambayo yamejificha nyuma pazia, nataka nikusanue kuhusiana na Sallam SK, kuhusiana na vitu ambavyo anavimiliki, lakini pia mali zake ambazo wewe labda ulikuwa unazisikia ama ulikuwa unaziona lakini haukuwa na uhakika ama haukuwa unafahamu kwamba hizo mali ni za mtu mzima Sallam SK. Sasa cha msingi ungana na mimi mpaka mwisho wa video ili uweze kufahamu ni mali gani ambazo anazimiliki, lakini kuna nini ambayo yamejificha nyuma ya pazia kuhusiana na mtu mzima Sallam SK ama wanapenda kumuita Mendes. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa wewe kwa kuichagua Kim Media. Asante kwa wewe ambaye pia tayari umesha subscribe kupitia Kim Media, umetisha kinoma noma. Chenye umefanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Pia unanipa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba anaingia kitaani kusakura A na B kuletea senye ujazo burudani na taarifa mbalimbali ambazo I hope kwamba zitakupa nafasi ya kuelimika, kuburudika na kuelimika, si ndio? Na vile ambavyo utakuwa unavitazama na kuvisikiliza kupitia Kim Media. Asante kwa time yako na karibu sana. Bana Sallam SK, fahamu kile ambacho kinamuhusu kuhusiana na kile ambacho anakimiliki, nazungumzia mali zake. Najua kabisa katika maisha hapa kibongobongo kuna baadhi ya watu waga waamini kabisa katika biashara ambazo zinahusiana na burudani, yani tasnia ya burudani. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaamini kabisa tasnia ya burudani ni tasnia ambayo haina mapato mengi, lakini ngoja leo nikusanue kwamba bana, katika kiwanda cha burudani ni tasnia sasa hivi ambayo inawapa watu maisha, inawafanya watu wakamiliki magari, inawafanya watu wakamiliki nyumba nzuri na vitu vingine kama hivyo. Na kuna mifano hai kabisa ambayo inaonekana. Diamond Platnumz ni kijana wa Kitanzania ambaye pia ni miongoni mwa evidence ya msingi kabisa ambayo unaweza ukaichukua hapo, ambaye anajihusisha na swala la tasnia ya burudani. Nazungumzia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amebahatika kupata mafanikio makubwa kabisa, kumiliki magari ya kifahari, lakini pia kumiliki nyumba nzuri ambazo zimetokana na biashara ya muziki, si ndio? Sasa tukiachana na hayo, nataka nikujuze kuhusiana na Sallam SK, kile ambacho kinaendelea kwa upande wake na mali ambazo amekuwa amezimiliki, na najua ninavyokuambia hivi ama vile ambavyo nitaenda kuvitaja utapata nafasi ya kuvifahamu, lakini utashangaa na utabaki mdomo wazi kwa kile ambacho nitakizungumza sasa hivi. Okay, sawa. Sasa tunaanza kama ifuatavyo. Najua wengi wetu tumezoea kusikiliza redio ama wengi wetu tumelelewa kwenye maisha ya kusikiliza redio, si ndio? Ya, na redio kibongobongo hapa ni swala ambalo tunaamini kabisa ili uwe mmiliki wa kumiliki redio inabidi uwe na pesa ndefu sana, si ndio? Ya. Mpaka sasa hivi kuna utata kuhusiana na mmiliki halali wa Wasafi TV na Wasafi Radio ni nani, kwa sababu kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Joseph Kusaga ana mkono wake pale, ukiachilia mbali na Diamond Platnumz. Sasa tuachane na hayo mambo, lakini leo nataka nikujuze kuhusiana na mmiliki wa Dizzim FM. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza hiyo redio ambayo inasikika kule Morogoro, ama Dizzim Media ambayo ni online TV na ni TV ambayo inapatikana Star Times. Hivi vitu bana vinamilikiwa na Sallam SK. Ya, unaweza kujiuliza maswali mengi sana ama unaweza kujiuliza, oh, umejuaje kwamba anamiliki Sallam SK? Kuna vingi sana ambavyo vinapelekea washikaji kusema kwamba yes, hivyo vitakuwa ni mali ya Sallam SK. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na redio ambayo ni mpya kabisa ambayo iko hapa mjini Dar es Salaam na inakwenda kwa jina la Mjini FM. Hii bana redio ni redio ya mtu mzima Sallam SK. Ya, kama ulikuwa ufahamu, mimi nimekufahamisha leo kupitia Kim Media. Umepata nafasi ya kufahamu kwamba redio ambayo anayemiliki mtu mzima Sallam SK Mendes inaitwa Mjini FM na iko huku Dar es Salaam, iko Masaki. Kwa hiyo Sallam SK ni miongoni mwa washikaji ambaye pia ameinvest sana kwenye masuala ya burudani, na ukiangalia Mjini FM ni radio fulani hivi ambayo imejikita sana kwenye masuala ya burudani, pale kuna entertainment za kutosha na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiko ndicho ambacho nimekusogezea, lakini naomba nikusogezee ushahidi ambao Umefanya wakurungwa kuona kwamba yes, basi huyu ndo mmiliki halali kabisa wa Video FM. Kama ifuatavyo. Ngoja nikusogezee kile ambacho alikuwa amekiandika Sallam SK Mendes kupitia akaunti yake ya Instagram, na mambo yakawa ni mengi sana, taharuki ikawa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Yes, bana Sallam SK bana aliandika vitu vingi sana, lakini ni picha ambayo alipiga yeye pamoja na miongoni mwa washikaji ambaye ni business partnership, na mwisho wa siku bana mambo yakawa ni mengi sana kwenye kile ambacho kilikuwa kinatokea. Bana, hizi ni update ambazo nimekusogezea kupitia Kim Media, so make sure kwamba uko karibu na kile ambacho kinakuwa kinatokea kwa kusubscribe kupitia Kim Media, alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kutazama na kufurahia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, si ndio? Yangu majina naitwa Othman Rogers, kunifuata kupitia IG yangu natumia kama Othman Rogers, utakuwa umetisha kila mwanoma. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Kim Media. Kenye unafanya ni nzuri, ni tamu sana, ni OG. Asante kwa time yako sana kipekee kupitia Kim Media. Niko mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi naomba nikuage. Bye bye na kwa heri kwa sasa.